Gen Men. Let's go! Do it for the many.
TG OMORI huu ni director namba 1 kwa sasa Africa, na hii ni kutokana tu na kazi zake ambazo anaziachia kwa bora upande wa videos, lakini pia kufanya kazi na idadi kubwa sana wasanii wa hapa Africa, asilimia kubwa ya A-list artists wa nchini Nigeria, sehemu ambapo anatokea, lakini pia nje ya Nigeria. For instance, kwa hapa Tanzania pia amekwisha kufanya kazi na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, na kazi zote ambazo amekuwa akiziachia, yani akizidirect upande wa video, ni kazi ambazo ni bora, yani za kimataifa kabisa. Na kuna kipindi aliwahi kuwatishia wasanii kuwa kutokana na ubora wa kazi zake huenda sio muda akaanza kucharge dola milioni 1 kwa video moja, ambayo ni sawa na bilioni 2.3 kwa fedha za Tanzania kwa video moja tu, na kuapa kuwa ikifikia hatua hiyo, yani kwamba anaanza kucharge kiasi hicho cha fedha, hawatomkimbia, wataendelea kuja, na ni kutokana kwamba kwa ubora wa kazi zake ni ngumu kumwepuka, yani TG OMORI upande wa kudirect video, yani kuziongoza, ni ngumu sana wasanii kumwepuka kufanya naye kazi. So anaamini atakicharge kiasi hicho cha fedha bado watafanya naye kazi tu. Sasa kwa sasa hivi karibuni ametangaza logo yake mpya. Hii ni logo mpya ambayo iko design kwa gold ya TG OMORI ambayo itakuwa inapia kwenye video kama sign, kama ambavyo tumekwisha kuzoea. Hii ilikuwa ni sign yake ya kwanza kwenye videos ambazo alikuwa akizidirect, ilikuwa inapia, lakini kwa sasa kwenye videos mpya ambazo zitatokea, hii ni sign mpya ambayo itakuwa inaonekana. Sasa baada ya kuitambulisha, kama ambavyo unaona hapo katikati imeandikwa TG OMORI na haina mbwembwe nyingi sana kama ile ya kwanza, na kisha kaandika to accept your new religion kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na kisha kupitia Twitter akasema kuwa sehemu yoyote au video yoyote ambayo utaiona imeapia hii sign ya God, yani logo yake hii mpya ya TG OMORI kama director, basi ufahamu tu msanii huyo atakuwa charged mara 7 ya kiasi cha fedha ambacho alikuwa analilia kupunguziwa. Yani for instance, maybe kama kazi alikuwa na charge dola 500,000 ama 300,000, basi ufahamu tu kwenye hii sign mpya anakuwa amemcharge mara 7 hicho kiasi cha fedha ambacho mwanzo alikuwa kikicharge. Kwa sasa TG OMORI kazi mpya ambayo amedirect ni ya msanii kutokea Nigeria Kizz Daniel, inaitwa Rich Till Die Now. Ufahamu tu hata single ya Buga TG OMORI ndo alihusu upande wa kuiongoza. Hii hapa ni SnS Management.